Shukuru Mwenyezi Mungu.
Mko nyumbani, hali vipi iko?
Hali nzuri, unajua mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo hali nzuri, tumekuja nyumbani na always tukija katika uwanja wa Amani Stadium tunakuwa tunafanya kitu kizuri. Yes.
Kuelekea mchezo wenu dhidi ya Stellenbosch, pengine unazungumza nini maandalizi mpaka sasa kama wachezaji ya kocha?
Maandalizi yako vizuri na kama mlivyokuwa mnaona mazoezi yanavyoenda, mwalimu amekaa South, kwa hiyo na timu ya South.
Koje tangu jana mmeanza kambi hapa Zanzibar? Kambini vipi kwa hamasa kuelekea mechi hiyo?
Kwa hiyo ni watu ambao wanajua vizuri tupite njia gani ili tuwakabili, tufanye nini ili tuondoke na ushindi katika mchezo wetu. Yeye ndo anajua, lakini wachezaji kama wachezaji wote wako vizuri na morali ya wachezaji iko juu. Yes.
Mnakwenda kukutana na Stellenbosch ambaye kwa mara ya kwanza anafuzu kuingia michuano hii ya nusu fainali na kwa mara ya kwanza pia ameanza kushiriki michuano hii. Pengine nyinyi kama wachezaji mmeitazama ni timu ya namna gani mnavyokwenda kukabiliana naye?
Mpaka wanafika sehemu kama hii ni mechi, ni timu kubwa, ni timu nzuri, ina vijana ambao muda wote wanataka kukimbia. Kwa hiyo mechi ngumu, yani mechi ngumu, hatuwezi kuiangalia kama timu ndo imekuja, timu ndo imeanza, hatuangalii. Sisi tunaangalia tunafanyaje ili tukupata ushindi wa dhidi ya goli 3 kuendelea mbele.
Utofauti wa uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mlikuwa mna slogan kwa Mkapa hatoki mtu, umekuja Amani New Stadium hapa, pengine wachezaji mmeadapt mazingira hapa, pitch mmeiona, pengine mnawatoa hofu vipi mashabiki ambao wana wasiwasi mpaka sasa, pengine wanaona kama ni ugenini kwenu?
Wasio na wasiwasi, Amani sisi sio ugenini, yani Amani ni nyumbani. Yani hapa tutaona kama kwa Mkapa tu, yani tatizo kwa Mkapa mashabiki wetu tunawapata kwa vile ambavyo wao wanavyokuja. Hata hapa wanaweza kukuja na kuishangilia timu yao. Wachezaji hatuamini kama Amani ni uwanja wa ugenini. Kwa sisi Tanzania ni nyumbani, hata Afrika, yani sehemu yoyote Simba akicheza ni nyumbani. Yes.
Sawa, shukrani sana. Kila la heri.
Asante sana.